Mjini Mombasa, naibu wa rais William Ruto alihutubia mkutano wa hadhara uwanjani Tononoka akiandamana na wanasiasa wa chama cha Jubilee ambapo siasa zilichukua nafasi kubwa. Ruto alimkumbusha gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho kwamba hayupo kwenye ushindani wowote naye anapozuru pwani ya Kenya.
Tuweke mkono, tuweke mkono, tuweke mkono, tuweke mkono ya Jubilee, ya Jubilee, ya Jubilee, ya Jubilee, ya Jubilee. Harambee!
Na wapo na watu wote wako.
Na wale mandugu zangu wa hapa Mombasa wanajaribu kushindana na mimi. Mimi nataka niwaambie, I am not available for any contest with you. Mimi, I am not available. Mimi sina, kama uko na bahasha ama sijui ni sanduku ama sijui ni gunia, hiyo ni yako. Mimi sifanyi biashara hiyo. Mimi namuogopa Mungu.
Jubilee. Haya basi, leo nimekuja hapa kuwa solidarity na watu wa Mombasa, na jana tulikuwa Kwale, na ile ambayo tunasema pwani imeiva na Jubilee. Tunajua kwamba maendeleo yale ambayo tumeweza kufanyiwa tutaweza kufanyiwa zaidi.
Watu wa Pwani, nataka tukubaliane, mimi na wenzangu na nyinyi tumeenda Jubilee, na sisi sio wageni kwa chama cha Jubilee. Kulikuwa na URP na TNA, na tukasema lazima tuunde chama cha kitaifa. Kwa hivyo ukiona katika Jubilee, ukipata Mheshimiwa Rais, utapata Mheshimiwa Naibu wa Rais, utapata Mung'aro, utapata Mvurya, utapata Wario, utapata Wapwani wako kwa meza ya Jubilee.
Tuko na structure, si ndio? Tumesema 2017 Mheshimiwa Rais aendelee na kazi na Deputy President wetu William Ruto. 2022 pia tumejipanga, tumesema tutasupport Deputy President aendelee. Kwa hivyo sisi hatutaki kufanya siasa ya ukabila, siasa ya kugawanya Kenya. Kenya ni moja.
We are telling Raila Odinga, we know your plan. You want to set your supporters for a defeat so that Kenyans go to post-election violence ili wewe upate prime minister katika serikali ya mseto. Tunasema ng'o, hiyo huwezi kupata.
Ile mambo yao ya kutuletea kasheshe na IEBC, wajue IEBC sio ya CORD. IEBC ni chombo cha kikatiba cha Wakenya wote, na watoe nafasi kwa wale waliopatiwa jukumu la kuchagua ni kina nani watafanya uchaguzi na kusimamia uchaguzi 2017.